Taala barakatu. Nipo hapa na bibi yetu anaitwa Bi Hawa. Hawa nani?
Hasani.
Hawa Hasani, ambao ni mlemavu wa macho. Alikuwa na mtoto wake wa kiume anayemlea akafariki, na mtoto wake wa kike naye akafariki, na amemwachia wajukuu. Na hapa alipo ni hii hapa nyumba anayoishi ambayo amepewa hifadhi tu. Bi Hawa, unaishi kwa nani hapa?
Naishi kwa hifadhi.
Kwa hifadhi. Ehe. Unakaa na wajukuu zako wangapi hapa mpewa hifadhi?
Wajukuu zangu watano.
Watano nao. Wajukuu zake ni hawa hapa watatu. Kwa hiyo wanahitaji msaada bibi yetu. Mume wako alifariki na watoto wako wawili wamefariki. Kwa hiyo unaomba msaada waweze kupata hifadhi. Kiwanja cha kujengewa hapa unaweza kujengewa kukipatikana kiwanja?
Kiwanja.
Sio cha kwa hiyo hauna kiwanja pale.
Sina.
Basi nipo katika kijiji hapa cha Inara, kempu ya Wachina, na nicho nimekutana na bibi yetu Bi Hawa hapa, anahitaji msaada na haoni na amepewa hifadhi. Alikuwa na mtoto wake mmoja wa kiume na wa kike mmoja amegongwa na gari. Wote wamekuachia wajukuu wote.
Ndio.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala barakatuh. Nikiripoti mimi Halima Saleh kutoka Tabora.